Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutuneemisha, kutupatia muda mzuri kama na huu ili tuweze kulitaja neno lake. Maana tunaishi ni kwa ajili ya neno la Mungu. Ikiwa kama tunaishi, ikiwa kama tungali hai, ni kwa sababu Mungu ametamka tuishi. Ndio maana hatuishi kwa ajili ya watu, bali tunaishi kwa ajili ya neno litokalo kinywani mwa Mungu. Hatuishi kwa sababu sisi ni wazuri wala sisi ni wema. Hatuishi kwa sababu tumetenda mambo mazuri makubwa wala tumekuwa na vitu vingi, lakini tunaishi ni kwa sababu ya neno la Mungu. Ndio maana mtumishi wa Mungu Isaya akasema, siwezi kujizuia kusema neno la Mungu, maana ni kama moto uchomao katika mifupa yangu, wala siwezi weza kustahimili moto huo. Ndio maana na sisi bado tunalitaja jina la Yesu, bado tunalitaja neno la Mungu, maana twajua kwamba ikiwa tungali hai ni kwa sababu Mungu alikusudia hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akisema ondoka leo ulimwenguni, hakuna wezaye kupinga. Hata mzazi wako, hata mpendwa anayekupenda hawezi kukataa. Ndio maana ikiwa kama Mungu angali anatulazima hii pumzi, ni lazima tumshukuru, ni lazima tulitaje neno lake vinywani mwetu na mioyoni mwetu pia. Amen, amen. Leo tutakwenda kusoma neno ambalo tumeneemika kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ili tuweze kulichangia pamoja na wapendwa ambao tunachangia hii safari ya kwenda mbinguni. Amen. Tutaangalia neno la Mungu katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura yake 7, tutaanzia kwa mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Tutasoma neno la Mungu ambalo litatufundisha na kutuonyesha namna watu wengi sana wanapenda udanganyifu kuliko ukweli. Amen. Watu wengi hupenda neno la udanganyifu kuliko kulifuata neno la ukweli. Pia watu wengi hufuata sana na kupenda sana sheria zitokazo kwa wanadamu kuliko kuzingatia sheria ya Mungu. Watu hupenda kuzingatia sheria za dini kuliko kuzingatia sheria za Mwenyezi Mungu. Watu hupenda sana kufuata na kukumbatia na kutenda yale ambayo yanaelekeana na tamaa za miili kuliko kuyafuata mapenzi ya Roho. Hili ndilo neno tutakwenda kulizungumzia iko. Tuone namna gani wanadamu hupenda sana uongo kuliko kuupenda ukweli. Namna gani watu huzingatia sheria za dini na sheria walizofundishwa na wanadamu wenzao kuliko kuzingatia sheria za Mungu na amri zake na kutembelea neno la Mungu. Tuangalie katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura yake 7 mstari wa kwanza hadi 9. Inasema hivi: Kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. 3. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwio hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawaza hawali Wasipotawaza hawali. Na yako mambo mengine waliyopokea kuyashika kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Wao huniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Nanyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. 9. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Bwana tuhurumie na Bwana tusaidie sana. Amen. Tumelisoma neno la Mungu, limetufunza na kutuonyesha waziwazi namna watu wanavyopenda kufuata sana yale ambayo waliagizwa na wenzao wanadamu. Lakini yale ambayo Mungu anayataka kwamba wayafanye, wayatimize, wayatembelee, hawataki hata kuyafanya. Bwana Yesu atuhurumie sana wapendwa. Tamkuta mtu kwa sababu dini lake linamwambia kwamba anaweza kutawaza, akitawaza kinywani, akiosha uso, akisukutua kwenye kinywa, akiosha kwenye masikio, akiosha miguu, mikono, akijua kwamba hapo nimetakasika, huendi fasi. Hiyo ni amri ya wanadamu unayoitimiza tu. Hiyo sio kwamba unampendeza Mungu, hasha kabisa, ila unatenda yale ambayo wanadamu walikuelekeza na kukuagiza ili upate kuwafurahisha. Na hiki kitu ni kitu chepesi sana kwa watu walio wengi. Huwa wanataka sana kufanya mapenzi ya dhehebu, huwa wanapendelea sana kufanya vile ambavyo wanaokota kwamba hiki kinafatana na tamaa ya mwili nitakiweza. Lakini kile ambacho naona kwamba hiki tamaa za mwili wangu hakipatani nayo, hiki kitakuwa kigumu kwangu kukitenda, hata kama kitamfurahisha Mungu, lakini kwa sababu anaona hakiendani sambamba na tamaa za mwili wake, anakichagua na kiweka kando kando, kwamba yeye kana kwamba hakimhusu. Kinahusu wengine, yeye hakimuhusu. Anachagua kale ambako anaona kanafuatana na tamaa ya mwili, atakaweza hako anakapachika na wengine kwamba nendeni hivi, fanyeni hivi, chukueni hiki ambacho kimemfurahisha kiwafurahishe na nyinyi. Si kwamba kimefurahisha moyo wa Mungu, bali kitafurahisha wanadamu. Maana wanadamu wanapenda vitu vyepesi vyepesi, vile ambavyo vinafatana na tamaa za miili yao. Bwana Yesu atuhurumie wapendwa. Anatawaza kinywa, anatawaza kwenye uso kwamba macho yameona vingi vibaya, basi kinywa, mdomo umezungumza machafu, masikio yamesikiliza maongezi ambayo hayafurahishi moyo wa Mungu, acha basi nitakase kwa maji. Bwana tuhurumie wapendwa. Unajidanganya wala haumdanganyi Mungu, wala kabisa haumfedheheshi Mungu, bali unajifedhehesha wewe mwenyewe na kujidanganya. Mungu atuhurumie wapendwa. Wengi wanadamu wanafanya mambo kama na haya. Akiona hiki ni chepesi, anakifanya kwa jitihada, kwa bidii. Anajitolea na kufundisha na wengine, fanyeni hivi mbingu ya Baba mtaingia. Hasha! Hakuna chochote kilicho kinyonge au cha unajisi au kilicho cha ujanja ambacho kitakwenda kuingia kwenye lango la Mungu. Wajanja wote hawataiona ufalme wa Mungu.
Wanafiki wote sehemu yao ni kwenye lile ziwa liwakalo moto. Sasa ukifanya kitendo hicho, Biblia mara moja na kuita kwamba wewe ni mnafiki, na wanafiki sehemu yao ni kwenye ziwa la moto. Na Mungu hatumiki na wanafiki. Mungu anatumika na wanaojitakasa kwa roho na kweli, bila kupapasa midomo. Sasa utakuwa umezungumza na mwenzako mambo mabaya, umemtamkia mwenzako mambo mabaya, lakini ukaja kusukutua kwenye kinywa kwamba umejiosha. Hasha, huo ni uongo. Wewe haumpendi ndugu yako, haumpendi jirani yako, alafu wewe unasema unampenda Mungu. Umesema uongo. Maana ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kuna wengine wakisikia kwamba anampenda mara moja tu, unampenda fulani mara moja na anakosea kwenye kichwa chake kwamba ni mapenzi ya kitandani. Wengi wana akili za hivyo. Mungu atuhurumie wapendwa. Tazama, je, kile ambacho nataka wakutendee ndicho nachomtendea mwenzako? Jibu nalitunza wewe mwenyewe. Huo ndio upendo wa kweli. Ukijua kwamba mimi wakinitendea hivi, wakinifanyiaga hivi, huwa ninaumia. Mara moja anza kwanza wewe na wewe ukutendee mwingine mema, ili na wewe ukarudishiwe mazuri. Lakini watu wa leo, watu wengi wanapenda wawathamini, wao hawathamini watu wengine. Wanapenda waonyeshwe mapendo au upendo, wao hawatarudisha ule upendo. Wanapenda watendewe mema, lakini wao wanatenda kwa jeuri, wanatenda mabaya, wanarudisha mabaya. Mungu atuhurumie. Lakini hata kama anatenda mabaya, anarudishiana mabaya, anataka yeye wamtendee mazuri, na huku anasema bado ninampenda Mungu. Mungu amesema unasema uongo. Usipomuonyesha yule ndugu upendo wa kweli, ambaye upendo sio mengine, ni kutenda ambayo wewe hautaki wakutendee na wewe usitendee mwingine, ni kutenda yale ambayo mwingine anataka na wewe ambayo wakutendee utafurahi. Huo ndio upendo. Huwezi kumtendea mtu usiyempenda kama vile na wewe unataka, kama vile na wewe unajisikia. Alama ya upendo huanzia kwenye matendo, sio kwa kuzungumza wala kwa kusema tu, ni matendo ndio yanakuonyesha huyu mtu ni mwenye jeuri. Hata kama hajakutusi, hajakufanya kitu kibaya, lakini ukisikia, ukiona matendo yake unasema huyu mtu ni mwenye kiburi cha uzima, huyu mtu ni mwenye jeuri, huyu mtu ni mbinafsi, huyu mtu yuko na hali ya selfish, huyu mtu ana upendo wa kiujanja ujanja, huyu mtu ana upendo wa kitu ambacho anataka kukipata, lakini anapokipata kwa yule mtu mwenzake, upendo unapotea. Yaani upendo wa profi, anataka kuprofi, anapenda aprofite kitu chako, au kwa hali ambayo anataka kutumikishe au akutumie, atakuonyesha upendo mwingi sana, lakini asipokutumia anakuonyesha yeye ni enemy, ni adui mkubwa. Huo sio upendo, huo ni ujanja. Na Mungu hafurahishwi na watu wanaofanya hivyo au wanaotenda namna hiyo. Akitaka achume kitu kwako atakuonyesha upendo wa kweli wa dhati, lakini ni upendo wa kinafiki, ni upendo wa uongo. Akimaliza dili na wewe, basi anakuonyesha mtu yeye ni mtu tofauti na jinsi ulivyomuona. Huo sio upendo wenye kuninginia kwa kitu, huo sio upendo, huo ni ujanja, huo ni unafiki. Bwana tuhurumie sana, na Bwana tutie nguvu hakika, ili tusiwe katika hali hii, maana wengi wetu wanatembelea maneno haya na wanayaishi, na siku moja watajikuta jehanamu. Na walikuwa kwenye dhehebu, walikuwa kwenye makanisa fulani, walikuwa kwenye mega church, walikuwa wanalitaja jina la Mungu, walikuwa wanalitaja jina la Kristo Yesu na majina mengine ambayo wanayaamini, lakini akifika kwa matengenezo anatengeneza kwa ujanja ujanja. Akifika kwenye matengenezo yeye ni mjeuri jeuri. Akifika kwenye matengenezo anaonyesha huyu ndo ametuma ninakosea. Akifika kwenye matengenezo anatengeneza juu juu. Huendi fasi na kuhakikishia kama Mungu aishivyo alivyo mtakatifu, huendi fasi. Maana neno la Mungu linasema Wale wanaoungama dhambi zao na kuziacha, hao ndio nitakao wasamehe. Pia usizubalishwe na maneno ambayo wengine wamejiundia na kujitungia kama vile mizali, wakisema Mungu ni mwenye rehema. Ndiyo, Mungu anatupenda sote, ndiyo, lakini alisema nitabagua kondoo na mbuzi. Kondoo zitaenda mkono wa kushoto kulia, mbuzi zitaelekea mkono wa kushoto. Usisahau na kudanganywa na maneno ya ulaghai, maana hili neno la Mungu kila mtu analitumia jinsi anavyotaka, lakini tunaoongozwa na Roho wa Mungu tunasema kama Bwana anavyotuongoza. Amen. Alafu usije ukasahau na kuzubalishwa na maneno kwa sababu amesoma Bible ukawazia ni ukweli, na shetani anasoma hili neno na wajumbe wa shetani wanalisoma na kulifasiria kinyume cha mapenzi ya Mungu. Maana neno la Mungu linasema, ninawapenda wale wanipendao na ninawachukia wale. Alafu wewe sasa ukininginia eti we Mungu ni anatupenda sisi wote, lakini ukatenda matendo mabaya, wewe uko mpinzani wa Mungu. Wala usiwazie eti Mungu ndiyo ni wote wa wenye mwili, lakini usipoonyesha upendo ndani yako upendo wa kweli wa kimungu, wewe ni enemy wa Mungu. Bwana tuhurumie sana wapendwa. Tusishike mashauri, maagizo na maelekezo ya wanadamu. Sisi mcha kwetu tunakubaligi hivi, hatukubaligi hivi. Sisi mcha kwetu, sisi dini letu linaturuhusugu tufanye hivi, lakini tuvae vitu vya kufika miguuni, lakini uzinzi unao moyoni mwako. Maana Biblia nasema amuonaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye. Hasa wengine wanajifariji kwamba tuoshe nyuso ili macho yaliyoona na kutamani yapite yanaoshwa. Hautakasiki kamwe bila kuialika damu ya Yesu kwa roho na kweli na kuomba msamaha na kutubu kwa kinywa chako. Usipotubu kwa kinywa chako na kuacha njia zako mbaya, unaweza kusukutua midomo na huku mwenyewe uliambia maneno mabaya, anaumia huko, unajifariji unasema tayari nimeshasukutua mdomo na nimeenda kanisani, nimeenda kwenye tabernakle au nimeenda kwenye kama ni kwenye msikiti. Huendi fasi mpendwa. Hakika haufanyi mapenzi ya Mungu, ila unafanya mapenzi ya dini lako. Mbingu ya Baba hautaingia. Maana neno la Mungu linasema kamwe hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Sasa nikuulize swali hili mpendwa unayenitazama, ili upate kujipatia wewe mwenyewe jibu. Neno la Mungu linasema kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa kanisa. Amen. Yesu Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Alafu sasa Yesu ni kichwa cha kanisa. Nani kichwa cha dini? Hilo ni swali ninakuachia kwa siku ya leo. Nani kichwa cha dini? Wewe ambaye umezingatia dini, wewe ambaye umezingatia dhehebu, halikufikishi popote pale, ila ni kwenye moto wa milele. Sheria ya kanisa letu, ya dini letu inasema hata kama umefanya hiki usijitambue. Huyo ni pasta huko namfurahisha, huyo ni mwenzako mwanadamu huko nafurahisha. Wazee wetu walitupatia mizali hii na hii, tunapaswa kuitembelea. Alafu wakifika kwenye sheria na amri za Mungu unahepa, unasema nitaninginia kwa hili ambalo unajua mizali inasema hivi. Hey, mkuki kwa nguruwe mtamu, kwa mwanadamu mchungu. Alafu kama unaendelea mizali wa babu wamesema hivi, wamezungu, utaishia motoni na ulikuwa na dhehebu lako nzuri. Maana dini halitakuokoa. Maana dhehebu lako hata kama lingelikuwa linaonekana vizuri au linajengwa mjengo wa ajabu wa kisasa, hakika hata kama unaweza kuliingia ndani mara elfu kwa mwezi, bila matendo mazuri ya watakatifu hautaingia. Bila vazi la harusi hautaingia. Bwana turehemu sana. Yesu Kristo ndiye kichwa cha kanisa.
Alafu ujiulize na kujiswali, kichwa cha dini ambacho umeshikilia, dini linaniambia hivi, dini linasema hivi, sheria ya dini yetu inatuambia hivi, unaizingatia na kuitembelea. Kichwa cha dini lako ni nani? Jibu nalitunza wewe mwenyewe. Kimbia madini, kimbia sheria za dhehebu, maana zitakuingiza jehanamu kwenye hukumu ya milele. Amen. Lakini ikiwa kama Yesu Kristo ni kichwa chako, ukijua kanisa ni roho zetu, ambalo neno la Mungu linasema, nimefanya mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Atakayelichafua hilo kanisa, hilo hekalu la Mungu, Mungu naye atamharibu. Sasa hapa unapata ufunuo wa kujua kwamba kanisa sio mahali mnakwenda kukusanyikia. Hapa kwa roho yako, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, ambaye anakuongoza, fanya hivi, hii ndiyo mapenzi yangu. Pastor anaweza kukuelekeza hivi, ukakutana na anakubeba katika hali ya mwili, lakini Roho Mtakatifu asiyedanganya, asiyeleta mpango wake yeye mwenyewe, huwa anatuelekeza fanya hiki, hata kama kiko kinyume cha dhehebu lako, watakupiga vita, lakini kama unaamini huyu ni Roho Mtakatifu, sio kujifariji kwangu, fanya. Bwana Yesu atuhurumie sana, na Bwana tusaidie ili tujue kufanya mapenzi ya Mungu. Tusitembelee sheria za dini, tusitembelee sheria za wazee, tusitembelee sheria za mwili, maana mwili huu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Bwana tuhurumie sana na Mungu atusaidie wapendwa. Adui wa kwanza ni huu mwili, unakuongoza nifanye hivi, fanya hivi, fanya na hivi, uwe kama fulani, uwe kama wengine. Je, wewe ndio utaenda mbinguni na miguu? Uwe kama fulani, ona fulani anafanya hivi, ona dhehebu linafanya hivi. Wewe sasa unataka ukijua kwamba kuna wakati Mungu alimtumia nabii wake akamwambia, enenda uchi ukazunguke mgini mzima ukiwa utupu. Vilivyo kinyume na mazoea ya wanadamu Mungu anaweza kuvifanya. Alafu wewe ukahukumu, na kumbe wewe ndiwe uko kwenye njia potovu, na yule uliyomhukumu kumbe yuko radhi mbele za Mungu. Nabii yule Mungu alimwambia kazunguke ukiwa utupu, alizunguka utupu, watu wakaona huyu amechanganyikiwa. Maana Mungu hutumika jinsi apendavyo, tofauti na mipango na mawazo yetu na vile tulivyovizoea. Yule nabii aliizunguka uchi, watu wakaangalia wakasema, sasa nabii huyu amechanganyikiwa, amepotoka. Kumbe hajapotoka, kumbe bado anafanya kazi ya Mungu ambayo alimtuma, ambayo hawakuzoea. Kila wakati Mungu anafanya jambo jipya. Alafu kwa kumaliza kiburi cha mwanadamu, Mungu hufanya mapya ambayo hatukuyazoea, ambayo hatukuzoea kuyaona. Anafanya jinsi anavyotaka. Nabii alizunguka uchi, watu wakazomea, wakafunga nyuso zao. Alafu Bwana kaja kumpatia mesaji, waambie hivi ndivyo ninavyowaona taifa langu mnatembea. Ati huu mfano ambao mmeniona nimetembea uchi, ndivyo Mungu anavyowaona nyinyi mbele za macho yake. Hivyo mkiona mnafumba macho, naye Mungu ndivyo anavyowaona kwa ajili ya matendo yenu maovu, kwa ajili ya dhambi zenu. Ndio maana neno la Mungu linasema pale ninapoona kwamba nimevaa, Mungu anaponichunguza anakuta mimi niko uchi. Pale ninapojisikia hakika hapa nina nguvu, Mungu akitazama na tuona tuko weak, tuko dhaifu. Ndio maana hatupashwi kujitaja na kujitapa na kujiinua. Bwana alisema jikwezaye atamshusha, ajiinuaye Bwana atamshusha chini. Usije ukajitapa na kujisifia dini lako au mivalio yako, lakini huku matendo yako yamekufa. Una jina la kuwa hai, lakini wewe ni mfu. Bwana nakutaka leo uje kwake. Amen. Ubadilishe huo muonekano wako wa kuheshimu sheria za dini na viongozi wako kuliko kuheshimu sheria ya Mungu na kuitembelea. Bwana tuhurumie sana na Na Bwana tutie nguvu wapendwa, ili tusitembelee maagizo ya watu. Watu wanataka watuperekeshe, watu wanataka watupeleke katika yale wanayoyapenda, waliyoyazoea. Mungu akituambia fanya hivi, dini linakuambia hapana, hiyo sio desturi yetu, doktrine yetu haiongei hivyo. Mungu anatumia kila chochote kile. Alimtumia Rahabu na ni kahaba. Mungu anaangalia kule kujutia kwako kwa ndani, kule kujutia kwetu kwa ndani, kule kuugua kwetu kwa ndani na kufanya matendo mema. Bwana tuhurumie sana. Bwana aliwahi kutumia hiki kibombobombo, hii ndege ambayo inakuwaga nyeusi halafu huku kuna kakitu keupe. Kibombobombo ndicho tunazoea kuzungumza kwa Swahili yetu. Alafu wengine sijui mnazungumzaje. Alafu huyu kibombobombo ukikumbuka wakati wa Nuhu, wakati gharika lilikuja likaisha, Nuhu alimtuma kibombobombo aende akachunguza kwamba achunguze ikiwa kama maji yamekauka. Kibombobombo akaingilia mizoga akakula akabakilia kule. Ndipo Nuhu akatuma pijo, ile njiwa ndo ilileta sasa kale kalijani. Kwa mara ya kwanza ilirudi, kwa mara ya pili ikaleta kalijani kuonyesha Nuhu kwamba kumekuwa salama nje, maji yamekauka, gharika limeisha. Lakini hii kibombobombo tena ambacho tumekiona mfano mbaya kwa hiyo wakati wa Nuhu, ndicho chenye Bwana alitumia kwa kumpelekea Eliya chakula nyikani mahali alikuwa amejificha kwenye mlima. Hiki kibombobombo Mungu akakitumia tena kikampelekea Eliya mkate na gurudumu la maji kwamba aweze kula, maana safari yake ilikuwa ingali ndefu. Bwana tuhurumie sana. Na wewe sasa unaweza kuingia kwenye dini ukajua hapo uko natenda mapenzi ya Mungu, lakini bado ungali na njia za vichorochoro. Dini lako linakuambia hakuna shida, kawizi kadogo hakuna shida, tunaelewa, maana tuko kwenye situation ngumu. Mungu hakuelewi ng'o, wala kwa Mungu hautapata kitu cha kujitetea. Dini inaweza kukusikia ikakuelewa, lakini Mungu hatakuelewa. Unaweza kuwa na mashushushu, vile vinyumba vidogo vidogo vya pembeni. Upasta wako hasijue, mwenzako muumini anasema anajisaidia, lakini mbele za Mungu hakuna kujisaidia. Asiposaidia Bwana, asaidiaye amefanya kazi bure. Tuangalie neno la Mungu katika Isaya. Isaya 30 sura 9 mpaka 14. Kijua ya kwamba ikiwa kama wewe bado natembelea sheria za dini, wewe ni mfarisayo, wewe ni mnafiki, wala mbingu ya Baba hawataingia wanafiki. Tuangalie Isaya sura 30 mstari wa 9 mpaka 14 inasema, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana, wanao wawaambia waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito, mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu. Basi kwa ajili ya hayo mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa sababu mwalidharau neno hili na kutumainia jeuri na ukaidi na kuyategemea hayo, basi uovu huu utakuwa kwenu kama mahali palipobomoka, palipo tayari kuanguka, patokezapo katika ukuta mrefu, ambapo kuvunjika kwake huja ghafla kwa mara moja. Naye atapavunja kama chombo cha mfinyanzi kivunjwavyo, akikivunjavunja, asiache kukivunja hata hakipatikani katika vipande vyake Kigae kitoshacho kutwaa moto jikoni au kuteka maji kisimani. Bwana tuhurumie na Bwana tusaidie sana. Hivi ndivyo Mungu atakufanya wewe ambaye unashikilia madini. Eti atavunja vunja vile ambavyo umevininginia na kuvishikilia visivyo katika mapenzi yake. Eti hautashikika wala hautakuwa chombo cha kuweza kuchota maji wala cha kuweza kubeba jikoni. Bwana tuhurumie wapendwa. Hili ni neno ambalo linatukumbusha tu nini? Kufuata sheria za dhehebu. Yale mafundisho tulifundishwa na wanadamu kuliko kufuata mafundisho ya Roho Mtakatifu, kuliko kuziendea njia za Roho Mtakatifu, kuliko kuzifuata amri za Mungu na kuzifanyia kazi. Wanakuambia hey, Mungu anaelewa tuko kwenye mwili, tuko kwenye umaskini, unaweza kuiba tu hakuna shida, Mungu ataelewa. Hakuelewi. Hakuelewi mpendwa. Wengine wanaambiwa ulimwambia uende basi utengeneze naye tu kiujanja ujanja tu. Unamwambia ndugu nisamehe, hata na mimi sikukua mimi nafikiri tu nilipitiwa tu. Uliyafanya makusudi, tamka. Ikiwa kama ulipata nguvu ya kuzini, ujua utapata na nguvu za kuaibisha ile dhambi ya zinaa. Ikiwa kama ulipata nguvu ya kuzingizia mwenzako uongo, ukashuhudia uongo, hata ka uongo kadogo katakufikisha mahala pabaya. Tubu. Tubu na uache, sio kutubu na uendelee. Maana wengine wamezingatia kwa kusema kwamba 7 mara 70 tusamehewe, lakini wanafinika lile neno, wanaficha lile neno linasema ya kwamba je, kwa sababu neema iko tuzidi kufanya dhambi? Unaweza kufanya dhambi? Unasema kweli mimi ninajua neno linasema kwamba tusamehe mara 7 mara 70 vizuri, lakini je, umesoma huo mstari mmoja tu ukaishia hapo? Au uliunganisha kwamba kuna mstari mwingine unasema je, kwa sababu neema iko tuzidi kufanya dhambi? Bwana tuhurumie sana. Wengi wanajikamatisha mistari ambayo wanasikia wataweza. Ile mistari ambayo inafuatana na tamaa za miili yao, anaona hili analipiki, analichukua, anasema hili nitaenda nalo, nitaenda nalo. Ndilo ni neno la Mungu, ni neno la Mungu kabisa, lakini ujue kuna lingine ambalo linaliunganisha. Ukiendelea tu kutenda lile limoja tu ambalo umelichukua tu, ukaona hili nitaliweza, nitamanipulate hili ni moja na kueneza mahali pote kwamba hili basi limeisha, unajidanganya. Utaingia jehanamu na hilo neno uko nalisema mkinywa chako kwa kudanganya wengine, kwa kufariji dhambi zako, kwa kufariji matendo yako mabaya. Usisahau kwamba shetani alimjia Bwana Yesu na neno, lakini amelipindua. Na wewe unaweza kulisoma lakini umelipindua kufuatana na tamaa za mwili wako. Halitakusaidia na liko hapa, lilikuja hapa litusaidie. Lakini ukilisoma usipoongozwa na Roho Mtakatifu na kuyazingatia, ukiyachukua tu kama vile maendeleo, kama vile tu hadisi, au kama vile tu umelizoea kulisikia, unaona tu hali hakuna shida. Siku moja utajikuta ulilisoma ukalizungumuza, lakini hili litakushtaki, alafu ukaingia motoni na ulikuwa unalisoma. Maana neno la Mungu linasema, ikiwa kama unasema unamwamini Mungu unafanya vizuri, lakini ujue kwamba na shetani na mashetani nayo yanamwamini Mungu kwamba ni mmoja na yanatetemeka. Usije ukajidanganya hata kidogo, mpendo. Amen. Ati huwaambia manabii msitabiri mambo ya kweli, mutabiri yale ambayo yanalingana na santima na tamaa za mili yetu, yale ambayo tunataka kuyasikia. Maana watu wengi hawapendi kusikia ukweli, wanataka kuambie unakuwa na roga hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida kabisa, Mungu atakusaidia siku moja tu utaokoka. Siku moja tu tabia chaka. Unaweza tu kuja kanisani, hakuna shida. Ndiyo, Mungu anaweza kukutana, unaweza kukutana ile neema, lakini sio neema ya kuja kuchezesha. Neema ya huyu gisi naweza kumkuta huyu, usiwazie na wewe ndio pale pale utapatie. Ukijua ya kwamba Sauli alikuwa na watesa wa Kristo na kuwaua, lakini Bwana Yesu wakati alimtokea, Walikuwa wengi katika safari ya kwenda Dameski kwenda kuwatesa kanisa watakatifu, lakini Bwana alimuokoa yeye mwenyewe. Wenzake wakaendelesha na ile kazi, wakaendelesha, lakini yeye mwenyewe Mungu akamchagua. Akasema, Sauli, mbona unaniuzi? Akasema, Bwana wewe ni nani ninayemuuzi? Hilo neno tunalijua. Amen. Sasa na wewe ukijua fulani alitengenezaga wakati wa kukufa, na mimi nikiona nataka kufa, nakaribia kufa, nitatengeneza. Fulani alikuwa na, mbona fulani iko na mazambi, mbona fulani iko na nafanya uongo, lakini bado angali anagangania kiti cha kanisani. Muheshimu Mungu, usimuheshimu mwenzako. Endea sheria za Mungu, usiendee sheria za dini wala bafulani. Bwana tuhurumie sana. Eti watu wanapenda uongo, waambiliwe, wabashiriwe uongo kuliko ukweli. Ndio maana ukiona jambo la uongo huwa linatembea sana sana, linakwenda mbali. Watu wanalishabikia, wanalifurahia. Lakini aje mtu wa kusema ukweli, huyu yuko sanjo anadanganya sasa. Huyu naye yuko boring. Huyu naye haeleweki. Hata kama linaeleweka kwa sababu limemdunda kwenye moyo wake, anasikia na kuwazika na kuwazikia na yule ambaye amesema uongo. Akija mwenye kusema ukweli kwamba fanyeni hivi tu, mtaponywa magonjwa, mtabarikiwa, mtapewa kila kitu, maana Mungu ni wa wote wenye mwili, Mungu haangalii dhambi ya mtu. Unakwenda jehanamu huko, unaona hivi na akili zako timamu tu. Unasema msitabiri mambo ya ukweli, lakini tuambieni mambo yanayofuatana na tamaa za miili yetu. Tuambieni mambo ya uongo, wala msituambie kwamba gharika inakuja, vimbunga vinakuja, ghadhabu ya Mungu inakuja. Huyu anataka kuogopesha mioyo ya watu. Tuambieni tu kwamba kuna amani, kuna amani, kuna furaha, hata kama unabugia dhambi, lakini tuambieni tu kwamba Mungu anatuelewa tu kwamba tunavaa mwili wa kushindwa. Uendi fasi, utaelekea jehanamu. Lakini Bwana leo anataka uyabadili maisha yako, umpe Mwokozi ili akuwezeshe zile dhambi ambazo zinakuzinga haraka, zile dhambi ambazo zimekushinda kuondoka ndani. Mkabidhi Mwokozi Yesu ili apate kuziondoa, na wewe mwenyewe ufanye jitihada kujitenga na njia mbaya, kuacha njia zako mbaya na matendo yako mabaya. Maana Mungu alisema, nimekuumba nikakupatia akili ya kujua mema na mabaya. Chagua njia ya mauti au njia ya uzima wa milele. Akamwambia Bwana, akamwambia Kaini, eti angalia Kaini, dhambi inakuotea mlangoni, ufanye nguvu wewe mwenyewe uishinde. Lakini akaenda kumuua ndugu yake, na Bwana alikuwa alishakumpatia warning, alikuwa alishakumuonya kama vile wewe na wewe leo Bwana na nituma nikuonye. Je, unafungulia macho yako kwa mambo ya ulaghai au kwa mambo ya ukweli, kwa mambo ya dini au kwa mambo ya neno la Mungu, kwa mambo ya kushikilia yale mafundisho mlizoea kufundishwa huko kwenye madini au kwa mambo ya ukweli wa Mungu? Je, unazingatia kwamba Yesu atakuja kumtwaa mtakatifu hata mtwaa mwenye dini? Mwambie Yesu akutue hiyo mizigo ya madini, akutwike msalaba wake wa haki na kweli. Maana madini hazielekei popote pale, bali zinatuingiza katika upotofu na udanganyifu. Lakini Roho wa Mungu ndiye anayetuongoza hapa. Uko sambamba na neno la Mungu hapa, uko sambamba na mapenzi ya wanadamu. Au ukisikia hiyo sauti na kuambia hivyo moyoni, badilika, usifanye ubishi. Maana kuna wale ambao Roho wa Mungu huwaambia kwenye dhamiri zao, hii njia itakupeleka motoni, hii njia sio njia ya wana wa Mungu. Haya matendo nayo yafanya, hata kama uko na dini lako nzuri, haya matendo nayo wafanyia wengine yatakupeleka jehanamu. Wewe unajifariji unasema Mungu ataelewa, basi ningejishikaje? Utaelekea jehanamu mara moja. Lakini ukimsikiliza Roho wa Mungu namna anavyokushauri, ukayafanya mapenzi ya Mungu, utaokoka. Ukipuuzia basi, kwa sababu Mungu hawezi kuforce mtu. Alituachia uhuru. Unajua hili ni jema, nilitendee mwingine, sawa. Hapo unamfurahisha Mungu na unatenda yale Mungu anataka. Ukijua hili ni baya, naliepuka. Hapo ni sawa, uko kwenye njia sahihi. Lakini hili ni baya, Mungu atanielewa, atanisamehe tu, atanisaidia tu. Hakusaidii kwa ujanja huu.
Dhambi ya makusudi Mungu haitaki. Leo nimepitiwa, mnisamehe, sawa. Kesho nimepitiwa mara saba. Mungu anaona kuna mazoea ya dhambi. Ndio maana neno la Mungu linasema walio wa Mungu hawatendi dhambi. Ni kwa sababu anaona majuto ya ndani, na ukiwa na majuto ya haki na kweli utaogopa dhambi, utaikimbia. Maana neno la Mungu linatuambia ikimbie dhambi, kimbia zina, kimbia dhambi. Hakuna vitu vya kushinda unakemea dhambi, ikimbie, ikwepe, yani jitenge na dhambi. Bwana tuhurumie sana na Mungu atusaidie. Amen. Neno limetuambia hapa kwa mstari wa 9 kwamba kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo. Je, ungali muongo? Na kaongo kadogo katakuelekeza jehanamu usipokatubu na kukaacha. Wengi hudharau masengenyo, wengi hudharau uongo, lakini hivyo vidogo vidogo unavyovidharau vitakuingiza jehanamu. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba msihukumu msije mkahukumiwa. Neno tena linasema, neno la Mungu hilo hilo linasema, muhukumu yale ambayo mnayoyaona na yale msiyoyaona mniachie mimi Mungu. Bwana tusaidie sana. Hey, wengi wanajegea kwamba hata kama naona nafanya vibaya, usihukumu sichokahukumiwa. Muhukumu yale mnayoyaona na msiyoyaona myaachie Mwenyezi Mungu. Bwana tuhurumie sana na Bwana atukomboe. Eti watu hawa ni watoto wenye uasi. Ukitaka kumwelekeza kwa njia njema anakuelekeza mupengame tu, muende kando kando tu. Usipokubali anakuona wewe mjinga. Na matusi anakupatia, wala anaanza kuonyesha kwamba wewe ndio utaenda mbinguni na miguu. Mbona na wewe unakoseaga? Mbona neno wengine wanasema seme kwenye tulitendea dhambi lakini kwenye tulitubu ninyi hamkupajua. Bwana tuhurumie. Ujanja huo utawafikisha wengi kuzimu. Ati ni watoto waasi, watoto wanaosema uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana, wanataka kusikia sheria ya mapasta, ya mabishope, ya dini. Yani wanataka hivi na wewe unafanyaga hivi, na uko mkanisa na uko na dini lako, hakuna shida. Anaumiza moyo wa mwingine mpaka mwenzake anasikia kama vile ni sumu wamemdunga, lakini anajisikia iko free, iko libre, iko huru. Huo uhuru ni wa shetani hakika. Ikiwa kama unalilisha mwenzako na vitendo vyako vya ugaidi na vitendo vyako vibaya, alafu unajisikia uko huru, wewe ni mwana wa shetani tu. Maana shetani hana wakati wa kufanya ujutie dhambi. Ndio maana wakati Bwana anamwambia Kaini, angalia dhambi na kuetea mlangoni, lakini ufanye wewe mwenyewe nguvu ishinde. Wakati alivyopuuzia akaenda kumuua ndugu yake. Wote walikuwa kwenye mzabahu wa kutoa sadaka mbele za Mungu, lakini akafitini mwenzake akamuua. Kama wewe ni mwenye fitna, basi na wewe ujue jehanamu itakumeza usipotubu na kuacha. Lakini ukitubu na kuacha, Bwana atakusamehe. Amen. Alafu akamuua ndugu yake pale pale mzabahuni, wako wanatoa kafara, sadaka, samahani, akamuua. Bwana akakuja akamwambia Kaini, ndugu yako iko wapi? Akasema, mimi haukunipatia fimbo ya kumchunga ndugu yangu, mimi sio mchungaji wa ndugu yangu. Lakini huku ameweka moyo mgumu. Kama wewe ni mwenye moyo mgumu, upate msamaha ng'o. Uwe na moyo mwepesi wa kujitambua, wa kutubu na kuacha, Bwana atakuhurumia. Lakini ukiwa mwenye kukaza shingo, mshupavu wa moyo, utaenda jehanamu na dini lako, utaenda jehanamu na vyeo vyako. Maana Mungu hababaishwi na hivyo. Na shetani naye angalia seme, oh, huyu yuko na cheo cha kikubwa, hata kujaribu atakujaribu. Na kimo chako hicho na dini lako nzuri hilo, shetani hawezi ogopa kukujaribu, lakini atakuogopa kama uko mapenzi ya Mungu. Bwana tuhurumie sana. Hakika Bwana tusaidie wapendwa.
Ili kwamba tuweze kuyatenda mapenzi ya Mungu inabidi tujikane. Kutenda mapenzi ya Mungu sio lele mama, sio kwenda kama walimwengu wapendavyo, lakini ni kujikana wapendwa. Na kujikana, hakika utachukiliwa na wandugu, utachukiliwa na wazazi, utachukiliwa na wenzako washirika, utachukiliwa na watu wengi, kwa sababu umeamua kujikana. Ndio maana Yesu alisema ya kwamba njia ya msalaba inaumiza, lakini mwisho wake utafurahi. Ndio maana Yesu alisema hata kama wazazi eti mama anayenyonyesha mwana, kuna wakati anaweza kufika akakuacha na anakupenda, lakini kuna wakati hata na wazazi wanakutupa. Lakini akasema mimi peke yangu ndio siwezi kukuacha kamwe hata milele. Rafiki wanaweza kukuacha, lakini Yesu hawezi kukuacha. Baba na mama wanaweza kutuacha, lakini Yesu hawezi kutuacha. Ukiangalia namna tunavyoshindikiza watu kaburini, tunalia, tumewapenda, tulikuwa pamoja nao, tuliwafurahia, lakini kaburini hapo, au angali maiti hapo, wakikwambia ulale naye au ikae kwenye iko, wewe mwenyewe utakimbia, utaogopa. Lakini Yesu anabaki na wewe hata kwenye kifo, hata kwenye kaburi. Yesu anabakia rafiki mwaminifu, rafiki mpendwa wa kweli. Kumbe tuzingatie Yesu ili kwamba akatufufue kwa ule ufufuo. Amen. Tuache uongo, tupende ukweli, tusipende uongo. Neno linaendelea na kutuambia ya kwamba geukeni, huambia waonaji msione na manabii msitowe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Unasikia mtu anajiombea yeye mwenyewe, uniambie maneno laini yenyewe nitasikia na nijenga, lakini kesho na kuingiza kwenye moto. Leo naweza kakujenga, kakufurahisha, kakufariji. Ulifanya hivi, hakuna shida, Mungu ataelewa. Mungu anajua tu tuko wanadamu, tuko na madhaifu. Usiwe na shida. Nilidanganya, niliiba, nilitusi, nilifanya hivi na vile, nilizidishia mtu ili kwamba nionekane mimi ni mzuri, ni mtakatifu. Sasa ningefanyaje? Ningepita na kubali pale pale, wangenifunga hao, wange nilaumu, kweli Mkristo kama wewe unafanya hivi? Nikafanya tu ujanja, nikazidishia fulani. Anasema hakuna shida, ulijiponya. Na wengine wameshika kwamba eti kuna neno ambayo imesemwa mu Biblia. Hakuna hilo neno eti usipojisaidia na Mungu hatakusaidia. Bongo, uongo mkubwa sana huo. Hakuna neno lisemalo hivyo katika neno la Mungu kwamba usipojisaidia Bwana hatakusaidia. Kaini akaulizwa, ndugu yako, eti mimi sija kuwa mchungaji wa ndugu yangu, lakini roho yake namshuhudia nimefanya dhambi, nimeshamuua. Ndivyo na wewe unavyofanya dhambi, moyo na kusuta, moyo wako na kuhukumu, lakini unafanya sambla. Unataka wakuhubirie tu kwamba Yesu alijua wenye dhambi, acha hakuna shida, utaingia na mbinguni tu, hakuna shida. Mbingu haiendeki hivyo kiolela, hamna. Kaini akasema ya kwamba unajua mimi sijui, lakini ndani yake anajua. Bwana akamwambia asiyefichwa, Mungu asiyefichwa, mbona damu yako ya ndugu yako inanililia kwenye ardhi? Ndipo laana sasa zikaja. Bwana tuhurumie sana. Mpendwa, je, ungali unapenda kusikia yale ambayo yatafariji moyo wako lakini kesho yatakuingiza jehanamu? Au unataka kusikia ukweli wa neno la Mungu ambao utakufungua kwenye vifungo vya dhambi ili siku moja ukaurithi ufalme wa Mungu? Ukweli unaumiza lakini unajenga. Ukweli unakuumiza lakini ukiutembelea kesho utatoka hemo mtu mzima, mtu mzuri. Lakini ukizingatia uongo kesho utaonekana ni duru wa mwisho. Bwana tuhurumie sana. Upende ukweli, ukatae uongo. Na kitu kinachofanana na uongo na unafiki ukipinge wewe mwana wa Mungu, ili kwa siku ya ujio wa Kristo akaweze kukunyakua. Basi kwa ajili ya hayo mtakatifu wakasema, tuambieni maneno laini, Hubirini maneno yadanganyayo, tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito, mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu. Basi kwa ajili ya hayo mtakatifu wa Israeli asema hivi, sababu mwaidharau neno hili na kutumainia jeuri na ukaidi na kuyategemea hayo, basi uovu huu utakuwa kwenu kama mahali palipobomoka. He Mungu tuhurumie. He Mungu tusaidie. Kuna watu wako wanajifariji kwenye njia zao mbaya, kwenye matendo yao mabaya, lakini Bwana anasema kwa siku ya leo atakubomoa ghafla kwa saa yenye haujui, atakubomoa ghafla kama vile chombo kinavyobomolewa na mfinyanzi. Bwana tuhurumie sana, na Bwana atutie nguvu hakika, wapendwa. Ukiangalia hapa kwa mstari wa 7 unasema, kwa maana Misri huwasaidia bure bila faida. Kwa ni Isaya 30 mstari wa 7 ndio kwenye niko nasoma. Kwa maana Misri huwasaidia bure bila faida, kwa hiyo nimemwita Rahabu aketie kimya. Amen. Kwa maana hiyo njia unayoiona kwamba ni nzuri mbele zako, mwisho wake takupeleka jehanamu. Haina faida, haikufaidi kitu wewe mwana wa Mungu. Ni njia ambayo iko inaonekana mbele za macho yako kwamba ni njia nzuri umeifuata, lakini mwisho wake itakuingiza kwenye mauti ya milele. Bwana leo anakutega mikono, uje akuokoe, uje akusaidie vifungo vilivyokufunga, vifungo vya dhambi ambavyo vimekufunga kwa muda mwingi. Ukitaka kuacha dhambi unajikuta umedumbukia, umeangukia tena ndani. Leo Bwana anakutega mikono, uje akufungue hivyo vifungo na vinyago vilivyokufunga, hiyo dhambi iliyokufunga, hiyo dhambi iliyokuikalia. Ukiiacha leo unasikia kama vile roho haikupi kabla haujairudilia. Uje leo Bwana nakutaka ili kwamba uweze kufungua hivyo vinyago na hivyo vikamba vilivyokufunga vya giza, aweze kukuponya, aweze kukufungua hivyo vinyago, aweze kukusaidia, aweze kukuondolea hizo tamaa mbaya, aweze kukuondolea moyo wa kiburi na ushupavu, aweze kukukatikizia midomo ya uongo. Kuna watu kabla hawajashuhudia uongo anasikia anatetemeka. Kuna watu kabla hajaenda na sutana usutwa, anasikia ni kama vile moyo unataka kuchomoka. Hiyo nayo itakuingiza jehanamu mara moja ghafla usipojua. Haina faida. Leo inaweza kukufaidia kuzingishia mwingine ukafaulu, lakini kesho itakuingiza jehanamu. Kuna vitu ambavyo umevizingatia vinakuonyesha kwamba kuna faida ndani yake, lakini kesho vikakuingiza wapi? Kwenye moto wa milele. Usije ukapata laana na ulishasikia hili neno, kama vile nimeligusia kwamba Kaini alifanya moyo mgumu, lakini Mungu akamlaani. Na wewe ukifanya moyo mgumu, laana na balaa zitakufuata. Lakini ukirekebisha njia zako na matendo yako, Bwana atakusalimisha, Bwana atakupatia usalama, Bwana atakupatia wokovu wake. Leo ni siku nzuri wewe na mimi tuweze kujicheki kwenye mioyo yetu, kwenye matendo yetu, kwa vyovyote tunavyovifanya, mahali tunapotembelea. Je, tunatubu kweli kweli tukimaanisha tunataka kusafishwa na damu ya Mwokozi, au tunafanya kwa sababu ya kufurahisha wapenzi wetu, wapendwa wetu, madini zetu? Leo Bwana nataka utubu na kuacha, ili kwamba siku ya parapanda akaweze kukunyakua. Bwana tubariki kwa neno hili, libaki kwenu na kwangu, ili tuweze kujua kujitengeneza na kujitayarisha Bwana ajapo, twende naye kwenye makao ya milele, kwenye paradiso mpya. Bwana Yesu atubariki. Bwana awe pamoja nasi kwa siku ya leo, kwa maneno haya yaweze kutusaidia sote katika safari ya kwenda mbinguni. Shalom, shalom. Amen.